Eti nikubadilishe na nini? Urembo wako uthaminiki, na kuona unavyosimama, nimekuona ukicheza.
E bwana, mambo vipi wapenzi wa sekta ya burudani nchini Kenya? Mambo ni mengi, nimechukua hatua ni kuje tuzungumze 1 2 tuone what's going on. Tumetoka weekend pale ambapo mambo ilikuwa mengi. Hapa nakuja kuzungumzia sauti ya ground Sabato Sabato. Sabato amekuwa Sabato by the way kwa street za industry ya Kenya, na pia namzungumzia msanii Bien ambapo ameweza kushirikiana na Diamond Platnumz kutoka nchini TZ Tanzania, wakaweza kumake collab fiti sana, ambapo ni collab ya kimataifa, sio ya East Africa hivi hivi. Ya kuwa nami na tafadhali uone vizuri kama uliweza kufinya subscribe na ukaweza kubonyeza hiyo alama ya kengele ndio uweze kupokea habari zetu zaidi siku baada ya siku. E bwana, as I told you, nikianza kwa ndani ya introduction namzungumzia jamaa fulani hivi kutokea nchini 254 Kenya pale Kisii. Alianza pale TikTok nini akifanya vlogs whatever whatever. Sasa hivi ni YouTuber lakini sikizana na wasanii kibao yani. Ni msanii ambapo ameishi akichamba wasanii, mara fulani fulani hajui kuimba, mara huyu anavaa vibaya, mara huyu ako na ushebedu, mara huyu ni blood wa hey, my dear, siku yake imekuwa hapa weekend pale ambapo clip yake ya enzi za zamani ambapo alikuwa anaanza akiwa msanii hivi. Hiyo ni clip ambapo nimewapea hapo mwanzo wa video muweze kuona. Sabato alianza akiwa msanii, inasemekana pia alienda pale kwa Khaligraph Jones akamwambia mimi nataka kuimba whatever whatever. But sauti yake my friend inatisha. Sauti yake ndiyo inashangaza watu. So nimeona wasanii kibao hapo, namzungumzia Mulamwah, namzungumzia KRG Dedon, namzungumzia Oga Obinna, nawazungumzia wasanii kibao, Femi One, ambapo wameweza kudecide ama kuongelea hii sauti ya huyu jamaa. Ati kumbi jamaa hapa anachamba wasanii na sauti yake ni kama ya wa Acha nifungie hapo. Lakini siku yake by the way imekuwa siku ambapo niseme haijapendeza kwake, lakini kwa watu wengine pia imewapa furaha ndani ya sekta ya burudani nchini Kenya. Maana ni YouTube ambapo ameishi akichamba wasanii kibao, yani wajui kuimba, wanaimba matope whatever, lakini pia tumekuja kugundua kuwa kumbi pia yeye hajui kuimba. Hiyo ndio beef yake na wasanii wa Kenya. This is Sabato Sabato man. Ya, lakini pia namzungumzia msanii Bien ambapo ameweza kushirikiana na msanii Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania, wakaweza kufanya collabo moto kwa jina la Katamu. Ni collabo ambapo jana usiku wametangaza kwa wimbo wao utadondoka kwa mitandao pale jana usiku saa 6 kamili, na pia huo wimbo umeweza kudondoka kwa mitandao kama YouTube. Ni Diamond ambapo hii ni mara yake ya tatu kufanya collabo na msanii kutoka nchini Kenya. Maana aliwahi fanya collabo na msanii Akothee kwa jina la Sweet Love, na pia akafanya collabo na msanii Tanasha Donna ambapo aliwahi kuwa mpenzi wake pale zamani kwa Gele I think. Na pia sio wasanii, before afanye collabo na msanii Bien, pia aliwahi taka kufanya collabo na msanii kutokea sehemu za Mombasa pale Chipukeezy, maana ni msanii pia alikuwa anafanya vizuri. Lakini sijui kaendaje msanii Chipukeezy akaweza kunyamaza, lakini pia alizungumzia kuwa ni mambo na management nilisababisha collabo hiyo ikasinzia. Sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa brand kubwa kimataifa all over the world. So ameamua kutafuta msanii nchini Kenya ambapo anafanya vizuri kwa mitandao ya kijamii, akapata ni Bien. Bien ameweza kushirikiana, maana ni wimbo ambapo mashabiki wake kutokea nchini Kenya wameishi wakimdai tunataka collab na msanii fulani kutokea nchini Kenya. Niseme sasa hivi wa Kenya wameridhika na wimbo wa Diamond Platnumz pia na msanii Bien.
Ni wimbo ambapo utafanya vizuri, maana sio wimbo wa East Africa hivi, ni wimbo wa international. Maana Diamond Platnumz amekuwa msanii mkubwa dunia kote anajulikana, na pia msanii Bien sio mtu hivi hivi, wote ni mabrand. Wacha utarajia huu wimbo utafanya kazi ipi kwa Yes, mambo yamekuwa mengi hapa weekends, so nataka tufungie hapa na nikushukuru pia wewe ambapo umekuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho. Niseme shukrani sana, nikukumbushe kuangalia vizuri kama unaweza kufinya subscribe na unaweza comment na kulike na pia na kurusha share hapo, ndio watu waburudike na mambo ya burudani hapa nchini Kenya na wala kimataifa. Asante sana, shalom shalom, olivisoro7 Media.